Ile kitu unapanda ndio unafanya nini, unavuna. Watu wa Nyanza tulipanda Raila, vuneni Raila, vuna kabisa, vina kabisa.
Kwani unataka tupigie Ruto kura?
Watu wa Central walipanda Ruto, hata kama wanaweka watumie, hata kina Mbadi watolewe tena, waweke watu wa Central, waweke watu wa Central. Walipewa ine ine. Wewe ulikuwa unataka 10 na hukupiga kura hapo. Wewe umepelekwa kwa nyumba ya mtu, umepigiwa tu karibu. Wewe unataka kuku na hukuleta hiyo kuku, wewe kula mboga.
Kwani ulitaka tupigie Ruto kura?
Ndiye nasema kama ukimpigia, mbona una demand kitu hukupewa? Una demand kitu huna power. Mimi nataka kusema hivi.
Nishike nini?
Bwana, let me tell you one thing. Hata hii finance unasema uko hapo. Bwana, machineries wameingia pale. Mimi kitu ya kwanza najua wale machineries wameingia pale wako smart kuliko kina Mbadi. Bwana, wale watu wako smart kuliko kina Mbadi. Akina huyu unasema akina nani huyu anatoka amepewa energy. Opiyo Wandayi, wale wako smart kuliko kina Opiyo Wandayi. Sababu gani?
Swali, Mr. Speaker.
Sawa.
Swali yangu kwa member, Mr. Speaker.
Sema.
Member amesema vizuri wenye wako kwa serikali ni wenye walipigia William Samoei Ruto kura, si ndio? I think nikiangalia wenye wamewekwa kwa serikali saa hii, wengi wao walikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support nani? Raila Amolo Odinga. Wengi wao wenye wamewekwa kwa serikali saa hii hawakuwa na support William Samoei Ruto. Walikuwa na support nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support nani? Raila Amolo Odinga. So hapo sikuelewi bado.
Sawa.
Kina Mwangi waingia.
Nasema hivi ndio ujue huyu mtu hakuwa na hao watu walikuwa na support Raila kwa mdomo, lakini kwa moyo yao hao watu hawakuwa karibu na Raila. I'm telling you the truth. Hao watu Uhuru angekuwa na support Raila, Bwana Uhuru alikuwa na mamlaka hata ya kupotea na Chebukati. Alikuwa na mamlaka ya kufanyia Chebukati vile anataka. Kwani Tuju alisema nini? Tuju mwenyewe akunywangi hata pombe, si mlevi hata bangi, avuti. Tuju ni mtu wa Mungu na Tuju alikuja akisema hivi. Chebukati alienda kwa nyumba yake akamuomba pesa. Kwani Masa alikuwa anasema hivyo alikuwa fala, alikuwa mlevi? Hakuwa mlevi. Hakuwa mlevi. It means oh, kama Tuju ndiye alisema ile vile alisema. It means Uhuru alikuwa amejua. Na leo hii Uhuru alikuwa amesema ati Ruto alikuwa mbaya. Leo hii Ruto ni ndugu yake mdogo. Bado uko hapa, watu walicheza Raila. Na Raila pia bwana mafans. Wacha kubeba mzigo huwezi fika naye hata Kanaan. Wewe wacha kubeba mzigo hukuzaliwa naye. Weka mzigo hapa, chukua mzigo mwingine uende naye.
Mzigo ni mzigo.
Raila ameplay role yake. Mimi baba na congratulate sana. Ameplay, lakini mahali imefika. Bwana, enough is enough. Baba wewe ukienda AU, mimi I wish you good luck. Uende AU, wewe utakuwa Mkenya ya kwanza hata kuwin hiyo kiti. Utakuwa mtu kutoka East Central kuwin hiyo kiti. Mimi I wish you good luck. Huko kuna part, mimi hata sisi kupiga kura huko. Mimi hata sijui hata zinapigwa hata kama ni mlolongo. Hata kama ni ya ballot paper, hatuwezi jua, lakini Ruto lazima tudili na yeye. Nilisikia mtu anasema hapa ati Jaluo wako kwa serikali, serikali ya nani? Huko kwa serikali ya nani? Kama Mbadi siku hizi amebaki bwana, sijui kama watu wanakuwa kwa internet.
Anaimba Ruto.
Mbadi anaimba Ruto na hata kuna Mbadi kitu anafanya kwa ofisi. I'm looking the truth. Hakuna sababu gani? Mbadi siku hizi anaenda kwa matanga. Kwa matanga huko ndiye anaendanga ni kama mtu anataka MCA.
Hata Mudavadi, siogope kusema Mudavadi.
Aliitwa na nani? Mbadi anaenda kwa matanga. Mbadi anaenda kwa matanga, hata kwa hiyo matanga.
Hata Mudavadi hakuna kitu anafanya.
Bwana, unaona watu wanasemanga ati development iko huko Central. Leo hii wale watu seme nini wanaenda kupitishwa kwa parliament. Wakishapitishwa immediately before one month utaona kazi wataanza kufanya Central. Pale wameanza kufanya kazi. Si kucheza vile kina Mbadi wameenda kupiga picha. Mbadi wameenda kupiga picha juu Jaluo tulikuwa nasema hadi kutoka 1963 hadi 2024 Jaluo hawajawahi kuwa finance. Tumepewa, tunafanya naye nini?
Na imesaidia nini?
Unapewa ng'ombe imesekamuliwa. Hakuna kitu Mbadi anaweza fanya kama Ruto ajui. Ajui na wale watu wameingia pale bwana wako smart. Akina Kagwe. Unacheza na mtu alilazimisha Wakenya na corona, corona hakuna. Mpaka wewe mwenyewe ukakubali corona iko. Walilazimisha Wakenya mpaka wakatuwekea lockdown, ukweli ama si kweli? Walituwekea lockdown na mtu mmoja, yeye na Uhuru na Kagwe walituwekea lockdown mpaka tukakubali corona iko, tutembea na mask.
Na hakuna.
Sasa leo hii na corona ikuwa. Corona ikuwa.
Leo hii wameingia na Ruto analala vile Ruto amechoka. Bwana, unaona vile Ruto amechoka. Raila hata saa hii bwana, Raila pia amechoka. Raila ni kama ameshaona watu wanamcheza. Kama Ruto Uhuru moja. Kama unataka kujua Uhuru hataki Raila. Uhuru ndiye alimwambia ule jamaa wa TZ asimame AU. Ukweli ama si kweli? Alimwambia asimame. Masaa Raila, Ruto alipropose Raila. Na huyo Uhuru masaa alikuwa kwa power. Yeye na nani? Yeye na Museveni. Walifanya watu waje nini? Walifanya watu waje Kisumu. Uhuru masaa after kuwa Wajaluo, after kuwa Majaluo yeye na Matiang'i, after handshake alienda Kondele. Sijui Kondele ndiye dhambi zote wanafikisha. Hadi dhambi zote ukishaoa Kenya, Jaluo ukishaoa unaenda Kondele. Sasa wewe ni msafi. Ruto pia akafanya hivyo. Ameenda Kondele, Wajaluo wanasema sasa Ruto ameshasalimiana na baba, Ruto sasa ni msafi. Wapi? Kuna Jaluo ametoka kaburini hata moja? Hakuna Jaluo ametoka kaburini. Wewe uko hapo unasema Ruto mpaka 2032. Wewe mwenyewe ndio utakufa. Wewe mwenyewe uko hapa bwana, saa hii hata kuna Jaluo ataweka running mate. Wao watu wanaongea lugha ngapi? Lugha moja. Ruto anajua Wajaluo watu wanasema ukweli. Kama hii kitu kidogo ndio Wajaluo wanasema. Tunasema aje? Mimi watu wanajua tu vizuri. Mimi sitaki Ruto. Naona sasa hii watu wameanza kukuja pande yetu. Welcome, tuko baka, tuko na baka, kujeni. Kujeni tung'oe Ruto. Babu alisema hapa. Babu anasema ukweli. Alisema baba, it is one long call. It was long call. Hao watu wakitoa babu wengine wakasema, "Oh, Ngili anasema nini? Muhindi anasema nini? Wewe unasema nini? Umeoa nini? Umeoa sasa unasema nini?" Alisema nini leo unaenda unaona nani? Raila amesema huko pandi, babu ako pandi, unaenda wapi? Unataka kuwa katikati na utauawa. Na sasa hivi tunaona bwana, hao watu wametufanyia kitu kingine mbaya sana. Ruto amekasa wa Kenya kila mahali. Wewe ni sasa hii ni Christmas. Kama hii ni season ya Christmas, ndio watu wamechoka hivi. Kama leo Christmas umebaki na siku kama 4 na watu wamechoka hivi. Hakuna hata harufu inanuka ya Christmas kwa macho yetu. Hakuna. Watu wamechoka. Angalia vile watu wamechoka. Watu wamechoka, vijana wamechoka, wanakaa wazee. Juu ya Ruto. Kama wewe uko Nairobi na umechoka hivi, mama ako nyumbani amechoka aje? Na mama anafikiria mtoto atamwekea hata 1000. 1000. Na hiyo 1000 unasikia tu kwa ndoto. Ruto amechukua zote. Alafu wewe unasema Ruto tena. Kama saa hii ni Desemba baba na tunakaa hivi. Sasa Januari watoto wanaenda shule watakukula. Januari tumebaki na wiki ngapi? Bwana, God willing 2025 tunaenda kupatana hapa. Hapa tu. Mtu anaenda kutembea uchi. Sikudanganyi, kuna wengine vile Ruto aliingia kwa kiti, hajawahi nunua hata nguo. Longi moja kila siku. Utanunua longi na watoto watakula aje? Pesa zote amechukua na Murkomen. Wajaluo walikuwa nasema. Alafu nimalizie. Ati sasa nini unapewa interior? Imeenda wapi? Tuseme tu bwana, usikasirike unipige bwana, tuseme tu kweli. Walikuwa nasema interior inaenda wapi? Nyanza iko wapi sasa hii? Iko wapi? Murkomen. Murkomen anachezwa tu hivi, anatolewa hapa, anawekwa hapa. Anatolewa hapa. Murkomen anacheza game, Ruto anachezea Raila. Unaona ile game ule kocha ako Madrid anaitwa nani? Ancelotti. Unakumbuka hiyo game AC Milan ilichezea Man U? Cristiano against Gattuso.
Ongea mambo ya Chelsea.
Bwana, wacha tu ni explain. Wacha tu ni explain boss.
Na si hata for example na Chelsea.
Kidogo tu baba.
Ongea timu yako.
Sawa, nasema hivi.
Timu yako, ongea timu yako.
Umejua nataka kukompea kitu.
Timu yako.
Hey, nasema kitu niliona, game niliona.
Sema Chelsea, sema Chelsea, Chelsea.
Nasema ile game Ruto anachezea Raila Amolo Odinga ni kama game Ancelotti alichezea Ferguson. Gattuso alishika Cristiano, hata Cristiano anaenda nje, Gattuso ako na kweli ama si kweli? At long last waling'oa Ferguson nje. Mpaka wakaenda wakabeba hiyo Champions League. Ndiye vile Ruto anang'oa Raila. Deep six na endi. Ruto anacheza deep six na endi. Raila akikuja tu hivi block. Wanarudi. Raila akikuja tu hivi block. Time inaenda. Ikienda extra time tunapiga on goal, amewin. Wewe Jaluo bado hapa. Tuko kwa serikali, tuko kwa serikali nini? Kitu gani uko naye kwa mkono? Hati uko na Mbadi, Mbadi hata jui Wajaluo wako. Maana nataka kumwambia kina Omolo. Bwana, tupige nduru hao watu waandike watu kazi. Si ati ukabila. Omolo andika hata Wajaluo kazi. Kwani kupiga tu risasi hivi lazima usome? Kupiga tu risasi hivi.
Kumbusha hata Mudavadi.
Jaluo kama Jaluo anaweza kutupa mawe.
Sio tu Omolo, kumbusha hata Mudavadi waambie waandikwe bwana.
Mawe, unaona kama hii mawe. Jaluo anaweza tupa mawe 2 kilometers kama bado iko tu kwa hewa. 2 kilometers. Sasa bunduki. Alafu unapata kama mtu kama Jaro Soja, yeye anatoka kwa mahindi, anatangaza eti Omolo anafanya kazi. Bwana Omolo hafanyi kazi. Fanyia watu kazi. Wa vijana wako hapo na chesi kubwa kubwa. Wewe wakimbie huko. Mwambie ni mbali wafanyie Wajaluo kazi.
Number 3.
Si hata wa Kenya. Tumechoka. Mimi mtu ana support Ruto. Bwana support Ruto at your own risk. Wewe mwenyewe hadi Jaluo atakuwa running mate. Nilikuwa nasahau hiyo. Hadi Jaluo kwa running mate 2027. Wewe unaona kio kitu. Dalili ya mvua ni mapema. Kikuyu bwana anarudi pale. Tuungane nao watu. Wanaona mtu anaweza kutusaidia mtu tu one day one day mtakumbuka sana.
Dalili ya mvua ni nini?
Mjue kunimaliza. One day one day mtanikumbuka ndio maneno. Unaona huyu mtu alikuwa anapigwa sura mbaya huyu. Anaitwa nani?
Gachagua.
Rigathi Gachagua. Huyu ndiye Raila akishaoshwa huko, Raila anakuja kutafuta Rigathi Gachagua.
Tena ndio running mate.
Rigathi Gachagua peke yake ndiye anaweza pasua huyu Central. I'm telling you the truth. Raila atarudi kutafuta Rigathi Gachagua.
Na Ruto atamchukua.
Na hawezi.
Ruto ni mkora.
Rigathi Gachagua hawezi enda kwa Ruto.
Bana, time.
Hawezi. Asante, asante baba.